Kuna maskini mmoja aliyefahamika kwa uuzaji wa keki kwa muda mrefu. Maisha yake yalikuwa duni, ni magumu. Kuna siku sasa alikutana na mfanyabiashara mkubwa wa Arusha aliyefahamika kwa jina la Kachota. Kachota alikuwa ni tajiri, jiji zima la Arusha hakuna mtu asiyemjua. Muuza keki akamfuata Kachota na akamwomba, "Samahani mheshimiwa, naomba uniungishe keki zangu." Kachota hakuongea neno lolote lile, bali aliingiza mkono wake mfukoni akatoa sarafu koini ya 500, alafu akairusha juu akaidaka, akamuuliza muuza keki, "Ehe, otea kichwa au mwenge? Na ukipatia tu basi nitakupa cheki zangu na hela keshi nilizonazo kwenye begi leo, ila ukikosa tu hivi unaziacha hizo keki zako zote hapa." Yule muuza keki akamwambia tajiri Kachota, "Samahani baba yangu, hivi nikishindwa tu huo mchezo nikaziacha keki zangu, ndo basi familia yangu inalala na njaa." Kachota hakuongea chochote kile, aliinuka na kunyanyuka huku anatabasamu na akijisemea, "Nimezaliwa kuwa muuza keki na nitakufa nikiwa muuza keki," akimlenga muuza keki kwa sababu muuza keki alipata nafasi ya kushinda mamilioni ya pesa, ila kwa hofu tu ya kupoteza keki zake chache akapishana na gari la mshahara, akapoteza nafasi ya kupata pesa nyingi, wakati tajiri Kachota hakuhofia kabisa kupoteza mamilioni yake ya pesa kwa thamani ya keki tu. Na huu sasa ndio tofauti kati ya matajiri na maskini. Maskini wengi tunaogopa hatari ya kupoteza kidogo tulicho nacho kwa ajili ya kutafuta kikubwa, lakini matajiri sasa kina Kachota hawaogopi kuwekeza kikubwa walichonacho kwa ajili ya kupata chochote. Na siku zote sasa utajiri haukai kwa mtu mwoga. Jaribu, usiogope kupoteza. Na ukitaka kuuliza, nenda kwa Kachota, nimemtagi hapo chini. Anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, ukianzia TikTok, Instagram, Facebook mpaka YouTube. Tena Kachota anatuambiaje? Paka mwenye malengo hawezi kula panya mjamzito. Tunasali nao lakini hawajaokoka.